الله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى والدين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون وبعد. Ndugu zangu Waislamu, leo naleta mada inasema at-tawakkul. At-tawakkul, kwamba kumtegemea Allah subhana wa ta'ala. Kumtegemea Allah subhana wa ta'ala ni somo ambalo tumetoka katika somo la aqida kwa ufupi sana, tukasema ni imani iliyo moyoni. Imani iliyo moyoni, lakini imani iliyo moyoni haiwezi kuwa sawa kama tawakkul, kama kumtegemea Allah kuna madhaifu. Kumtegemea Allah ni katika jambo ambalo ndio tabia walikuwa nayo manabii, ndio maisha yao. Manabii waliishi kwa kumtawakali Allah, bimaana kumtegemea Allah kwa kila jambo, bimaana walimuweka Allah mbele kwa kila jambo. Wawe na matatizo mbalimbali, walimtawakali Allah subhanahu wa ta'ala. Awe na raha, alimtawakali Allah subhanahu wa ta'ala. Awe na shida ya aina yoyote, walimtawakali Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, kumtegemea Allah ni jambo muhimu kabisa ambalo tunahitaji tufundishane sana, tuambizane sana, ili iwe sababu kusalimika katika maisha haya ambayo yana mitihani mingi. Tawakkul, maana ya tawakkul, tazungumza maana ya tawakkul kwa mujibu wa wanachuoni. Imam Al-Jajjari anaitwa rahimahullahu ta'ala, yeye amesema at-tawakkul, kwamba tawakkul huwa thiqatu min indillah waliyasu amma fi aidi nas, kwamba tawakkul ni kuwa na yaqini, ni kuwa na yaqini juu ya ufalme wa Allah, kwamba yeye ndiye anaweza kukutatulia shida zako zote. Ni kuwa na yaqini kwa ufalme wa Allah, juu ya ufalme wa Allah, kwamba yeye ndiye anaweza kukutatulia shida zako zote. Na waliyasu amma fi aidi nas, na kukata tamaa juu ya mali walizopewa viumbe, kwamba ndio zinaweza kutatua shida zako. Tafsiri ya kwanza hii. Tafsiri nyingine anasema atawakul, Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala yeye amesema atawakul huwa qat'u liqalb an al-makhluq, kwamba ni kukata yani kukata moyo wako, yani moyo wako ukate kwa viumbe, kwamba viumbe haviwezi kumaliza matatizo yako, ila uunganishe, kinyume chake uunganishe na Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ni kukata mahusiano, bi maana kukata moyo wako na viumbe, ila uunganishe moyo wako na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, wanadarasa wenzangu, wengi sana tumefeli katika tawakkul, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Utaona mtu akipata matatizo yote anaanza na viumbe, anaanza na mambo yake, yakikwama yale mambo ndio unaona anasema sasa tumshtakie Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi tumefeli sana na wale wote ambao wanaanza mambo yao kwa viumbe mara nyingi sana wanafeli. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, hadithi ni katika Jami Tirmidhi, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, man nazalat bihi faqatu fa anzalaha bin nasi lam tusadda faqatuhu. Mtume sallallahu anasema mtu ambaye akapata shida ya aina yoyote, matatizo, mambo yoyote, shida, njaa, maradhi, Faanzalahu binnas, faanzalaha binnas, matatizo yake akayaanzisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lam tusadda faqatuhu, sasa anasema matatizo yake hayatoisha, sawa. Lakini anasema tena waman nazalat bihi faqat faanzalaha billah fayushiku Allahu lahu birizqin ajil au ajil, kwamba atakayekutwa na matatizo yoyote, njaa, ufukara, maradhi, na akayaanzisha kwa Allah, akamtawakali Allah, bimaana akamweleza Allah, Allah atamkidhia matatizo yake kwa idadi yoyote atakayohitajia. Takbir. Sasa utaona leo watu tukipata matatizo ya aina yoyote tunaanza kwanza na vitu, ima tunaanza na watu, tunamwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafeli sana katika tawakul. Lakini utaona manabii wale wakipata shida ima ya maradhi na kadhalika, wanaanza na Allah subhanahu wa ta'ala. Matatizo ya kuuawa unaona wanaanza na Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi leo utaona mtu hata akiugua tu kidogo, unaona mara vidonge kwanza, vidonge kwanza, atamaliza dozi we, ugonjwa umeshindikana, ndio anasema kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Tunachelewa sana, tunachelewa sana. Na hicho ndicho kipimo cha mwenye imani, kwa sababu Allah amesema kwa Allah ndio waumini wote nitakiwa wategemee. Wa ala Allah yatawakkalu almu'minun, juu kwa Allah ndio waumini wategemee kwake kwa kila jambo. Lakini leo tunaanza na vitu kwanza, vikishindikana ndio unaona tunarudi kwa Allah. Lakini wale ambao wanaanza na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anawafanyia wepesi sana katika mambo yao. Jana ametukumbusha mwenyekiti kisa cha Ayubu. Ayubu Allah amesema katika surati Sad, ni sura ya 38 aya 41 hivi. Allah amesema wadhkuru abadana Ayuba idh nada rabbahu anni masania shaitan. Anasema, anamwambia, anamkumbusha Mtume sallallahu alayhi wasallam, wadhkuru abadana Ayuba, kumbuka mja wetu Ayubu, idh nada rabbahu, alivyomuita Mola wake. Sawa? Anni masania shaitan, mimi ya Rabbi nimekutwa na shetani, nimehangaishwa na shetani, yani napata tabu ya shetani, shetani ananipa madhara mimi. Anni masania shaitan binusubi wa adhabi, kwa udhia na adhabu. Yani amepata matatizo Ayubu, shetani anamgiribu amtoe kwa Allah. Ayubu anaweka msimamo, akamnadia Allah subhanahu wa ta'ala. Alipomnadia Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akamjibu pale pale. Anasema urkudh birijlika, piga mguu wako, piga miguu yako, piga miguu yako. Alipopiga miguu yake, Allah mbele anamwambia hadha mughtasilu, aya ni hadha mughtasilu, anasema aya ni maji ambayo mughtasilu mbaridu wa sharabu, kwamba ni maji ambayo ni ya baridi, haya utakuwa unakunywa na kuoga. Akafanya hivyo Ayubu akapona. Lakini leo sisi utaanza na madawa, utaanza na manini, utabadilisha madozi, homa si homa, homa haishi. Baadaye mtu labda akushike tu mkono, tumuombe Allah, ndio unaona labda mtu anapona. Inna lillahi. Ayubu anamshtakia tu, anamnadia Allah pamoja na giribu ya shetani kumdanganya, lakini Allah akaona imani yake ilivyoithibati katika tawakul, akamwambia piga maji. Lakini tunapata hekima gani? Tupiga, akamwambia piga ardhi, piga. Miguu yenyewe imeoza, miguu yenyewe inafunza, lakini anamwambia piga miguu yako. Na usiseme kwamba hapo ndio unaona hata muujiza kumbe una sababu, si ndio? Allah angeweza tu kutoa maji pale pale akamwambia maji hayo nimekupa, lakini miguu mibovu, lakini anamwambia piga miguu yako. Kwa hiyo hata kumbe miujiza ina sababu ufanye. Alipiga miguu yake hiyo mibovu, na sio kwamba alikuwa na nguvu sana kwamba anaweza kupiga miguu mpaka maji akapatikana. Sio kwamba ni nguvu zake. Allah alimuonyesha tu kwamba afanye sababu ili ampe dawa. Akapiga miguu yake mibovu hiyo na maji akapatikana. Kweli akanywa, akaoga na akawa sawa. Takbir. Lakini kwa sababu ya tawakuli yake, namna gani yeye alisimama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo sisi tunaferi, tunayumba sana.
Ni mengi sana ambayo yanaweza yakatujenga sana. Ndugu zangu Waislamu, watu wengi anadhani kwamba aliye nacho kwamba ndio labda ndio anapendwa sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye hajapata kitu anaona yeye pengine Allah mpendi. Watu wanadhani hivyo kwamba aliyepewa mali, aliyepewa pesa nyingi ndio kapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapana, hiyo ni hekima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni hekima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anaweza kukunyima wewe, lakini kumbe kukunyima kwake ndio faida kwako, sawa? Na Allah anaweza kukupa wewe, kukupa kwake ndio madhara kwako, ndio madhara yako hayo. Na mifano iko mingi kwelikweli. Na amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, asa an tuhibu shay'a fa huwa sharru lakum wa asa an takrahu shay'a, mnaweza mkalipenda jambo, si ndio? Kumbe lile jambo likawa ni shari kwenu. Wa asa an takrahu shay'a wa huwa khairun lakum, na mnaweza mkalichukia jambo kumbe likawa ni khairi kwenu. Kwa hiyo Allah anaweza kukunyima wewe, lakini kumbe kukunyima kwake ndio maana uko sawa, ndio maana uko, ndio faida katika kunyima kwake, ndio faida umeipata hiyo. Na Allah anaweza akakupa wewe, kumbe katika kukupa ikawa ni hasara. Hata katika mifano ya kawaida unaweza mtu akaja na gari yake ukamuomba, si ndio? Akakupa gari, lakini ukafika hapo kala mzinga au kagonga ukaua. Utasema ningejua nisingechukua gari, lakini gari ni kitu kizuri tu, umeomba, lakini umepata madhara. Kwa hiyo Allah anaweza kukupa jambo, lile jambo lisio kwamba wewe ndiye amekupenda sana kuliko ambaye amemnyima. Ni hekima ya Allah kwamba wewe uliyepewa hicho kingi utashukuru ima utakufuru, utashukuru ima utakufuru. Na Allah anaweza kukunyima jambo, sawa, wewe uliyenyimwa utasubiri au utakufuru. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tutawakali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amesema watawakkalu ala al-azizi rahim. Yeye mwenyewe amesema na Qur'an, tumtawakali yeye ndio mwenye nguvu. Watawakkali ala al-azizi rahim, umtawakali Allah, yeye ndio al-aziz, yeye ndio mwenye nguvu kabisa kabisa katika kuwapa waja wake. Yeye ndiye mwenye nguvu kabisa, ni mpole kabisa, hana upendeleo katika kugawa, sawa. Na amegawa hivyo. Si kweli kwamba Allah angeweza kutupa wote, angeshindwa kutupa wote, kwamba hawa angetupa wote Allah angefilisika. Allah ni hekima yake, na amesema ndani ya Qur'ani, walau basatullahu rizqa liibadi labaghaw fil ardh, kwamba hawa wanadamu ningewapa riziki kwa wingi wote wakawa mabilionea, wakawa matajiri, hawa wangefanya ufisadi katika ardhi, wangefanya jeuri, wangekuwa na kiburi, si ndio? Lakini Allah ametukadiria wote, anasema kakadiria kila mmoja, huyu kampa hiki, huyu kamnyima hiki, huyu kampa hiki, huyu kamnyima hiki. Sasa ukiwa na shida, ukiwa na tabu yoyote, fatawakali ala Allah, mtawakali Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama ni ufukara, mtawakali Allah. Hadithi niliyotanguliza hiyo kwamba mwenye kupata matatizo yoyote, ima ya ufukara na kadhalika, fa anzalaha binnas, akaanza na watu, lam tusadda faqatu, matatizo yake hatoisha. Ndio utaona wale watu ambao muda wote wanaombaomba tu, watu kila siku atakuwa ni ombaomba, lakini kumbe angeanza na Allah asingekuwa ombaomba. Allah angemwelekeza njia ambayo ingempelekea yeye kupata riziki yeye mwenyewe. Allah kama watu wangeanza naye, sawa, ingepelekea mtu kujitoa katika kuombaomba, lakini kwa sababu tunaanza na watu, Mtume sallallahu alayhi wasallam hawezi kusema urongo kwamba shida yako haitoisha hata siku moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni muhimu kabisa kumtawakali Allah subhanahu wa ta'ala. Allah katika kisa cha Musa alayhi salatu wassalam, Nabii Musa amekimbia na jeshi lake, lakini anafika katika bahari ya Sham, jeshi limefika nyuma, watu wake wanamwambia ya Musa, inna la mudrakun, e Musa, hakika sisi tumekutwa na jeshi la hawa jamaa, na wale wana mapanga, wana marungu, wana mamikuki, wanakuja kuwaua. Tunafanyaje sasa Musa? Mola wako anasemaje? Ananiambia mimi Mola wangu ameniambia tutapita hapa. Hapa ndo tutapita. Wanamwambia utapitaje hapo, kuna maji, kuna bahari. Musa anamwambia kalla innama iya rabbi sayadi, Hapana, yani acheni mashaka, hapana, mimi na Mungu, mimi pamoja na mimi kuna Mungu. Angalia ithibati ya imani. Pamoja na mimi kuna Mungu sayadi, ataniongoza. Yani Musa hajawasema wote walioko pale, sawa, kwamba sisi tuna Mungu, kajisema mwenyewe ana Mungu atamuongoza. Musa kuthibitisha hiyo imani yake ya tawakkul, Musa Allah anamwambia wa auhaina ila Musa an idhrib biasaka al-bahr fanfalak. Tukampa wahi Musa, tukamwambia apige fimbo bahari. Akapiga fimbo bahari, bahari ikaachia. Lakini kwa sababu ya ithibati ya tawakkul, namna gani walimtawakali Allah, wakijua Allah hawezi kuwaangusha. Leo sisi tunajua Allah atatuangusha, ndio maana tuanze na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nawaambieni kabisa, hatuanzi na Allah, tunajua Allah atatuangusha. Inna lillahi. Tunakosea sana Waislamu. Musa anatawakali Allah, lakini watu wake wana mashaka, wanamwambia sawa, wewe unasema tunapita hapo, mbona hiyo ni bahari, tunapitaje? Musa anasema hapana, mimi nina Mungu, mimi nina Mungu sayadi ataniongoza hapa, ndo tutapita. Anathibitisha imani yake ya tawakkul. Allah anamwambia idhribu biasaka albahari, piga fimbo yako. Lakini pia katika muujiza huu pia tunajifunza nini? Kwamba fimbo ya Musa ni kitu dhaifu sana. Fimbo kama fimbo inaweza kuatanisha bahari? Hapana. Lakini Allah anamwambia Musa afanye sababu. Allah angeweza tu Musa akafika pale, Allah akapasua, Musa akaona ndio njia Mungu ameshanipasulia nikapita, si ndio? Allah anamwambia hapana, idhribu biasaka albahari. Kafimbo ni kitu dhaifu, lakini chapa bahari. Kwa hiyo tunajifunza kisa kile cha Ayubu kule, piga miguu, miguu yenyewe mibovu. Anapiga kidogo maji anatoka, anapata dawa, anapata shifa. Huku Musa anaambiwa piga nini? Bahari. Okay, ukiona kafimbo na bahari ya ndani, lakini kapiga tu, lakini Allah afanye sababu. Kwa hiyo hata miujiza ina sababu. Ametufundisha Sheikh Kudra hapa muujiza ule wa mdahalo ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yule mfalme, si ndio? Kwamba Mtume anapewa maswali magumu, anaambia Mtume anasali raka mbili kwanza, si ndio? Asali raka mbili na Allah anampa njia. Angebweteka tu Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema mimi ndio mtume, maswali yao au nitajibu tu, mimi si mtume wa Allah. Lakini anasali raka mbili. Kwa hiyo utaona sababu ni kitu muhimu kabisa. Tawakkul na sababu zifanyike, tawakkul na sababu zifanyike. Hayo ndio maisha ya Muislamu muumini wa kweli, lazima tuishi hivyo. Musa fimbo yake ni dhaifu, lakini anapiga bahari, bahari inaachia, anaondoka. Hapa Ayubu anaambia, anasema urqudh birijlika, piga miguu yako, piga. Angeweza kutoa, Allah angeweza kutoa maji tu. Huko anaambiwa hivyo hivyo. Kadhalika tukienda kisa cha nani? Kisa cha nani? Maryam binti Imran, mama yake Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Kajifungua huko porini, yuko mwenyewe. Kina mama mnisikilize bana. Udhaifu gani alikuwa nao? Mateso gani aliyopata? Shida gani aliyopata katika kujifungua? Njia ndio hiyo, bado iko hivyo. Sasa wanawake pigeni, wekeni katika vichwa vyenu namna gani maumivu aliyapata huyu. Sawa? Lakini Allah anamwambia tikisa mtende. Anapata njaa, Allah anamwambia tikisa mtende. Lakini Mariam huyu huyu akiwa mzima, Allah akimpa chakula, anafika Zakaria anashangaa, inna laki hadha, ni unapata wapi? Anamwambia hadha min indillah, inna Allah yarzuqu ma yasha bighairi hisab. Haya mimi napata kutoka kwa Allah. Haya Allah anamgawia mtakaye bila hesabu, si ndio? Hapa hana shida yoyote, lakini Allah anamshushia tu, anakula Mariam. Lakini anakwenda kwenye matatizo, anaenda kujifungua, Allah anamwambia tikisa mtende. Sasa hebu piga picha wewe, hata bouncer wewe, bouncer wa aina gani unaweza kutikisa mtende, tende zikadondoka? Haiwezekani. Lakini Allah anamwambia afanye sababu. Anagusa ule mtende kwa anatikisa tende zinadondoka. Takbir. Kwa hiyo unaona namna gani Allah anapenda tufanye sababu. Usikae tu wewe ukabweteka ukasema mimi Allah, hiyo ni kadari, Allah ataniletea bana. Kuna watu wamebweteka na kadari kwamba mimi Allah ataniletea. Ndio nitoa mfano hapo siku moja kwamba wewe unalala bila neti, unasema hii ni kadari, Allah kama amekadiria malaria nitapata tu, kama Allah hajanikadiria maradhi siwezi kuyapata. Huo ni ujinga. Unafunika neti ndio kadari, si ndio? Funika neti ndio kadari. Lakini wewe unasema kadari bila sababu.
Hapana. Hata wakati ule, hata wakati wa zamani ule, wakati wanakwenda watu walikuwa wakitoka Yemen zamani wanakwenda Maka kuhiji, hawana kitu, wanatawakali tu, eti sisi tunatawakali. Wakifika kule Maka wanakuwa omba omba. Allah anasema watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, bebeni sababu, chukueni zawadi, chukueni vyakula, chukueni kila kitu. Sawa, ni bora uchukue kikapungua huko. Sio dini yetu ni dini na kwenda na uhalisia wa maumbile. Sawa? Sio wewe unatawakali tu bila sababu ya aina yoyote. Yaani unatoka nyumbani una nauli unasema mimi nitatembea tu. Hapana. Wakati mwingine ni kadari ambazo tunaweka vitu ambavyo tunamjaribu Allah. Wakati unaona manabii wenyewe walifanya sababu, itakuwa wewe. Sawa Islam. Kwa hiyo Mariam huku unaona anapewa chakula bure, lakini kule kwenye shida kabisa, tena shida ya kweli kweli, Allah anamwambia tikisa mtende. Tikisa mtende. Anatikisa kweli, mtende zinadondoka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo utaona kuna haja ya kumtawakali Allah, na ukimtawakali Allah pia ufanye sababu. Sawa Islam? Utaona manabii ambao walimtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwafanyia wepesi. Nabii wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamekimbia, wametengeneza sababu, sawa? Wametengeneza sababu ya kukimbia kwamba hao wanatafuta kuuawa, wakatengeneza sababu, wamekimbia. Wamekimbia, wakaona hapa tulipo watatuona, wakaingia kwenye pango. Hizo zote sababu, si ndio? Wamejificha katika pango. Wamekuja wale jamaa na marungu na manini na mapanga, yani kwamba hawa wao wanakuja kutuua, si ndio? Yuko na rafiki yake Abubakari katika pango. Mtume salama Abubakari wakati wamefika wale kwenye pango, Abubakari anagonganisha macho na wao, anapata wasiwasi, anasema ya Rasulallah, inna ahadahum law nadhara ila qadamai la raana, ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika mmoja wao akiangalia tu nyayo zake watatuona hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia ya Abubakari, madhannuka bithnain Allahu thalithuhum, unapodhani kuna wawili Allah ni watatu wao. Yani ndio ujue kwamba ubinadamu uko pale pale. Sisi tunaamini Abubakari si ndio wa kwanza kuamini, alikuwa na imani. Yani Mtume sallallahu anasifia imani ya Abubakar, anasema imani yake ikipimwa na imani za wanadamu wote wa ulimwengu wote, imani yake moja inazidia imani zote. Lakini anaingia kwenye pango, anaona, anasema hapana, hao jamaa mbona wakiona tu watu sababu za ubinadamu haukose kwenye misukosuko binadamu haukose. Lakini Mtume sallallahu anamwaminisha, anasema wewe Abubakari, yani ukiona kuna wawili watatu ni Mungu ni watatu wao, usihofu. Ndani ya Qur'ani katika sura Tauba ana Mtume sasa anasema, Allah amesema la tahzanu inna Allah ma'ana, usihuzunike, Allah yuko pamoja na sisi. Kuthibitisha ile ithibati ya tawakkul, Allah subhanahu wa ta'ala akatengeneza kiota, akatengeneza nini pale, tayari wakaona hapa hamna kitu, wanabishana wao wenyewe wanaondoka. Lakini Mtume salama alifanya sababu, si ndio? Lakini pia akatawakal kwamba Abubakar usiwe na hofu, sisi tuko na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujaribu sana kumtawakali Allah subhanahu wa ta'ala katika kila sehemu yoyote ile ambayo unakuwa na shida mbalimbali. Leo sisi utaona hata mtu akiuguliwa ataanza kutafuta watu, ataanza kutafuta michango. Hapo Allah ameachwa, Allah ameachwa kabisa hapo. Atachangisha, itashindikana, atatembea huku na huku. Sasa tunafanyaje? Hamna jinsi, sasa tumwachie Mungu. Unaona? Kwa hiyo Allah anakuwa watatu au wa mwisho kabisa. Inna lillahi. Ulitakiwa kumbe uanze na Allah subhanahu wa ta'ala, halafu utoke kwenye sababu sasa ya kutafuta. Hiyo ndio sababu yenyewe. Kwa sababu ulianza na Allah, Allah atafanya wepesi. Sasa tunaona wengi tunafeli sana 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 katika tawakkul. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana kumtawakali Allah kwa kila jambo, hasa pale ambapo unapokuwa na matatizo. Sawa? Wengi sana hata kwenye maradhi tu mnayumba sana. Kwenye maradhi utamaliza dozi na dozi, dozi na dozi, dozi na dozi, unabadilishaga tu hapo. Allah hujamuomba na unaamini huo ugonjwa kwa sababu ima daktari amekwambia Allah hauwezi huo ugonjwa. Ha? Inna lillahi. Hapana, we mtawakali Allah kwa kila jambo. Hakuna kitu Allah anashindwa, haiwezekani.
Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, yeye ndiye amesema kwa Allah basi ndipo wamtegemee, ndio waumini wamtegemee Allah. Sawa, man yatawakkali ala Allah fa huwa hasibu, mwenye kumtegemea Allah, Allah atamtosha. Sasa wewe hutaki Allah akutoshe, unataka shetani akutoshe. Kwa hiyo visa kama hivi Mtume sallallahu alayhi wasallam anapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ili kumpa imani thabiti, ili aone kwamba kama Yusufu, kisa cha Yusufu, kama wewe Bani Hashim hawa kina Abu Lahab kinani wanakupiga vita, wanataka wakuue wakutoe kwenye mji huu, kama hawa wanakufanyia hivyo, Yusufu hao ni watoto wa jomba, sio watoto wa baba mkubwa hawa. Yusufu alifanywa husna na ndugu zake, baba moja mama moja. Kwa hiyo ni mifano akipigiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ili awe na imani, aamini kabisa kwamba kumbe mimi haya yananikuta ni machache kabisa, ni madogo kabisa kumbe. Ndio mfano wenyewe hiyo. Nadhani kisa cha Yusufu pia mnaona namna gani na huyo Yakubu alayhi salam. Yakubu huyu mwanaye kishapotea, yule mzee analia bwana. Watoto wanamfanyia istizai, Wanamwambia tadhkuru Yusufa hata takuna haradha au takuna min alhalikin. Wewe mzee wewe, kila saa Yusufu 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 Yusufu, mwisho utakuja kuugua wewe, utakutwa na maradhi wewe, ima utaangamia wewe, utakufa. Anamwambia innama ashku ba'thi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun, hakika huzuni yangu mashtaka yangu mimi namwachia Allah, na mimi najua yaliyoko kwa Allah kuliko nyinyi, ambayo nyinyi hamyajui. Kuthibitisha ile ithibati ya imani yake katika tawakkul. Mzee miaka 40 analia, anaomba, analia, anaomba. Wala hajasema jameni njooni tumtafute Yusufu, jameni aalike watu sijui waende wamsake huko. Yeye anamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Lakini miaka 40 hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamrudisha Yusufu, takbir. Ndugu yake Yusufu Baniamini pia akarudi na wengine wakarudi, takbir. Lakini kwa sababu mzee alionyesha ithibati ya kweli kweli katika tawakkul, hakuyumba. Sawa? Hakuyumba yule mzee. Na ndio maana jambo ambalo linaweza likakupa karaa leo au likakupa udhia leo, kesho hilo jambo linaweza kuwa furaha kwako. Uwe na imani hiyo. Jambo linaweza leo likakusumbua, sawa, likakukera au likakuharibia mambo kwa leo, hilo hilo jambo kesho likawa faraja kwako. Kisa Yusufu mwenyewe, nani huyu? Mzee Yakubu huyu, si ndio? Mzee Yakubu huyu ndani ya Qur'ani Allah ameeleza hao jamaa yani jambo ambalo ile kanzu ambayo ilimfanya akawa kipofu. Sawa? Kanzu hiyo hiyo ambayo ilifanya akalia mpaka akawa kipofu, kanzu hiyo hiyo ndio ikamfanya akawa na macho. Takbir. Yusuf anamwambia fa'alqu ala wajhi abi yati basira. Mwekeeni huyu, mwekeeni katika, mtupieni katika uso wake tu hiyo hiyo kanzu hiyo. Ataona huyu mzee kweli akatupiwa kanzu ile machoni, ile mzee akaona, takbir. Lakini hiyo hiyo kanzu ndio ilimuliza mpaka akawa kipofu. Kwa hiyo hata wewe jambo ambalo linakusumbua leo, hilo hilo jambo kesho linaweza kuwa ni faraja kwako. Lazima tusubiri, sawa Waislamu? Lazima usubiri wewe katika mtihani wa aina yoyote, subiri na uone Allah. Na watu hamjajua, tungejua Allah namna gani hii mitihani ndio inatusogeza sana kwake, tusingekuwa tunaiogopa. Wewe umepata msiba tu unamwambia Allah ndio kanipa msiba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani malipo yapo ni makubwa, watu hawajui. Wewe umepata tatizo fulani, unasema Allah atanimalizia. Hivyo ndio unasogea kwa Allah. Yani katika unaenda katika watu wema. Hiyo ndio ilikuwa tabia ya watu wema. Yani unaenda mitihani ni sehemu ya Allah kukuweka katika daraja ya juu. Laiti Allah angekuwa anatuonyesha mitihani inavyotupata namna gani tunakuwa na ithibati. Yani ungekuwa unaomba kila siku unapata mtihani. Katika tawakkuli nzuri. Tuseme inshallah. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe katika haya. Sema amin. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabad din wa adhabal qabr warzuqna nadhara ila wajhikal karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sallam.